Bwana, kama ambavyo unafahamu Clouds 360 tuko safarini kuelekea visiwani Zanzibar, na kama kawaida tuko kwenye Azam Marine ambavyo unaifahamu, sisi tunakuwa tunakwenda zetu visiwani Zanzibar, na hapa ukiangalia bahari imetulia namna hii, lakini niko na kapiteni.
Kabisa.
Majina yako kamili?
Mimi naitwa Nasor Abubakar Hamis, ni captain wa boti ya Kilimanjaro.
Okay, Kilimanjaro.
Yeah.
Hapa naona kuna viti vinne na kule kuna majamaa. Ni nani anatakiwa kuwepo ndani ya hiki chumba?
Hichi kinaitwa bridge au kwa jina lingine tunaita wheelhouse, ni chumba cha kuongozea meli.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndani hapa responsible ni captain ambaye anakuwa na msaidizi wake chief officer, kunakuwa na chief engineer na msaidizi wake second engineer.
Ndio. Okay. Okay. Hii zinaona ziko kidigitali sana, naona kuna karamani, kuna nini, kausukani kako kakushikaji tu hapo. Hii ikoje hii hasa hii kama hii Kilimanjaro hapa?
Yeah, kwa Kilimanjaro kwanza ni boti ambazo more advanced tunaweza tukasema.
Ah, ndio.
Kwa hiyo tuna vitu ambavyo instrument zetu tunazoziona hapo mbele yetu, tuna electronic chart, tuna rada. Electronic chart ni chart ambazo zinatuongozea njia zetu, na mara nyingi tunakuwa tunachora sisi wenyewe tu kulingana na ile draft yako ya chombo.
Okay. Ah, okay.
Na rada mara nyingi kwa ajili ya bad weather tunaweza tukaangalia, unaona vitu ambavyo vinaelea vinavyoelea elea, mara nyingi unaona kwenye rada.
Ili rubani mzuri unatakiwa uweje?
Rubani mzuri experience, uwe na experience ya kutosha, uwe umeshafanya kazi kwa muda mrefu, kwa hiyo umepitia kwenye ardhi tofauti tofauti ya ili utakapopata changamoto ndogo ndogo zile zinakuwa ni za kawaida.
Na huku kuna changamoto kwenye maji?
Ya, changamoto ziko nyingi sana.
Ziko faida nyingi sana za mtu kufanya kazi kwenye Azam Marine kama hapa kwenye Kilimanjaro.
Yeah.
Unadhani kuna faida, wewe unadhani faida gani mtu afikirie kwenye ndoto zake hata kama anasoma shule asema kuna siku na mimi nitaendesha Kilimanjaro? Faida zake ni zipi?
Kwanza kampuni yetu mimi naweza nikasema kwamba naipongeza kwamba inajali wafanyakazi wake. Yeah. Kwa hiyo maslahi mazuri, naweza nikajivunia kwa hilo. Maisha yangu nashukuru alhamdulillah naendelea vizuri.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie.
Yeah, jalia.
Wanasema kuna wanaojua kuoga na wanaojua kuogelea. Humu nyinyi wote mnatakiwa mnajua kuogelea au unawezekana ukawa ni injinia lakini hujui kuogelea?
Hapana, kazi ya ubaharia haimaanishi kwamba lazima uwe unajua kuogelea. Unachotakiwa ni kujua vipi vya kujiokoa,
Okay.
na ndiyo maana haijalishi kutokujua kwa kuogelea kwa abiria au baharia, huwa tunaweka
Boya.
matangazo na kwa ajili ya kuwafanya abiria waelewe nini kinachotakiwa kufanyika ikitokea hiyo hali, ili kujiokoa na sio kuogelea.
Ili kujiokoa na sio ujuzi wa kuogelea. Leo umenipa neno zuri sana. Unaweza ukawa unajua kuogelea lakini ukashindwa kujiokoa kwa sababu ukatamani uogelee, kumbe hiyo sema unatakiwa ujiokoe.
Ni sahihi. Ndio.
Na mtu pale nimeongea na rubani ananiambia bana, ili uwe mzuri kwenye kurubani lazima akili yako inafanya kazi. Yaani akili yako isiwe na michezo michezo mingi sana. Uinjinia vipi? Akili yako inatakiwa nini tangu mwanzo mtoto aanze kuji-involve nacho?
Kitu cha muhimu ni kumwandaa mtoto katika masomo hasa ya sayansi kuanzia huko utoto, na ndio kitu ambacho kiukweli kinakosekana kwa Tanzania yetu. Tuwe wawazi, huwa hatuna maandalizi ya mapema.
Maandalizi ya mapema.
Mtoto anakuwa katika masomo 10, 20 ambayo yamechanganyika. Kwa hiyo huwezi, unamfanya yule mtoto hata akifika katika hali ya ukubwa hajui aende wapi.
Kweli.
Kwa hiyo hatuna maandalizi ya mapema. As long as kwamba mtoto amekuwa anapenda sana engineering, tumwanzishe mapema na tunamuinua katika hali hiyo, naamini atafikia katika sehemu aliyoitamani.
Wale wenzangu na mimi form 3 tuliochora panzi, Grasshopper na parts zake zote. Sasa tumeshika mic hapa. Pengine tungeandaliwa mapema na hizi mic tungekuwa tuko mbali zaidi ya hapa. Engineer ananiambia kwamba ipo haja ya kuandaa watoto wetu mapema kutokana na rubani ananiambia pale passion. Mtoto ana passion sehemu fulani tumuelekezee huko ili aweze kwenda na kwenda na kwenda. Engineer, utazeekea huko kwenye maji au sio?
Hapana.
Kuna wakati leo utabwaga daluga.
Itafikia sehemu muda inabidi kuachia ambao wamekuja